Kisumu. Asante sana Mr. Speaker kwa majina kama wa Kisumu. Mimi ni mtu wa one term. Ukiniona umeona Rigathi Gachagua. Sasa kitu iko, sisi ni wale watu wa chai kong, chai thick, chai ya asali, chai ya asali. So Mr. Speaker, coming 2027 tunaambia watu wa William Samoei Ruto mtaenda nyumbani asubuhi na mapema juu ya uchumi. Kwanza uchumi ni mbaya. Najua wewe unasema uongo juu hauna bibi, hauna familia, hauna mtu unalisha. Sisi watu wa familia, mimi mwenye najua sasa niko hapa, bibi yangu anafaa kukula nini? Tunajua uchumi ni mbaya. Wewe ambao ukikunywa uji ya 20 hapa, umelala na familia yako yote. Unasikia? So mimi nikiongea hapa natetea watu wa familia kama watu wa Riggy G wenye wanaona uchumi ni mbaya. Kwanza kabisa Mr. Speaker, coming 2027 hivi ndio venye tutawin hii election ya Riggy G, watu wa one term. Tunaomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kubali sisi kama watu wa Nyanza tuchukue warembo yenu. Na hiyo siku ya kupiga kura, Mjaluo na msichana ni kitu hivi. Hakuna Mjaluo atapiga kura. Mjaluo akiona msichana brown hawatapiga kura. Msichana brown hawatapiga kura. Ya pili, tukienda Western, tafadhali George Natembeya, Rigathi Gachagua, hiyo siku ya kupiga kura, shika George Natembeya, wekea Waluhya sherehe, ugali na nyama, hatapiga kura. So coming 2027, sherehe ikikuwa Nyanza na Western, juu Ruto, William Samoei Ruto anategemea kura ya Wajaluo. Acha leo niwaambie Mjaluo, sisi kama mimi, sisi kama watu wa Nyanza, mimi kama mtu wa Nyanza tunajijua. Hii ni wakati yetu wa tatu ya kupiga kura. Na nyinyi ile sherehe yenye mnapiganga na ona kwanza. Unakuuliza swali. Uliza speaker. Mimi niko sawa.
Mr. Speaker.
Mimi kama mtu wa one term tunasema Riggy G one term iko.
Nataka nirekebishe Kamau, Mr. Speaker, unipe nafasi.
Utakubali jibu swali?
Wewe endelea.
Mimi niendelee. So mimi kama mtu wa one term, hizo swali zenu za two term wachane nazo. Coming 2027, na waomba youth tafadhali, hii Jacaranda pia itoe waongozi wengine. Nyinyi pia msimame MCA, msimame MPs na msimame hizo post zote.
Kabisa.
Juu wewe pia uko na uwezo, umesoma, uko na nguvu na unajiweza. Mbona wewe usiende kwa ballot ukuwe kama aspirant? Mbona ujiamini? Hakuna mheshimiwa mwenye alianza kama ako na kitu. Watu wanaanza kwa ground. Amka, uza sera yako. Wewe mwenyewe jiamini. Na kama 2027 tafadhali, hii Jacaranda tupate hata MCAs watatu. Tupate hata MPs wawili. Ndio sisi pia tupate kazi. Juu hao waheshimiwa wametutumia ya kutosha. Hata tukiachana na William Samoei Ruto, anza hata na huyu MCA wenu hapa. Huyu MCA wenu hapa ameandika nani kazi? Nani ako na kazi hapa anasema MCA amempea? Kama si kazi ya kublog, una blog na data yako na asubuhi hadi jioni. Ndiye akutumia 200. Mwenye anafanya kazi hii Nairobi ni Babu Owino pekee. Babu. Hii Nairobi ni Babu pekee.
Kabisa Kamau.
Na kama 2027 sisi tunasimama na Babu Owino.
Kabisa.
Na hata mimi kama ni uwezo yangu, Babu asimame tu deputy president. Deputy anakuwa deputy. Kwani wewe hujui chama ni ya Wamunyoro? Babu akuwa deputy president ya Riggy G, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asante. Unauliza swali kama nimemaliza.
Bunge, naona wabunge mko gangari. Mimi naitwa Honorable Anthony Omondi. Mimi nyumbani ni pale Homa Bay, mahali panaitwa Rangwe,
Kabisa. Term ni ngapi Moshi?
na ninasimama pale kama mbunge pale Ruiru, na ile kitu nataka kusema ni ya kwamba imefika wakati ambapo vijana lazima tutoke nje.
Kabisa.
Tukiangalia vijana lazima tushikane, hatutaki kujua ni nani ako pale juu, lakini maslahi yetu kama vijana lazima iangaliwe na hii serikali, iwe ni serikali ya one term, iwe ni serikali ya two term, lazima vijana maslahi yetu yaangaliwe. Hiyo ndio kitu mimi nasema hivi ya kwamba vijana wale ambao waliuliwa kama wakati wa maandamano, ajenda yetu ilikuwa ni moja. Tulikuwa na shida ya kazi, si ndio? Tulikuwa na njaa, tukang'ang'ana pale, vijana wakashikwa. Na ndio maana mimi nasema hivi, Rais Ruto akiwa pale, Akiwa na yule mama ambaye amesimamia Chief Justice anaitwa Martha Koome. Huyo mama wakiwa na Ruto wanajua vizuri ya kwamba vijana tuling'ang'ania haki yetu, tukasema maisha imetulemea. Mpaka hii wa leo vijana wako ndani, vijana wamekuwekwa pale kawa nini pale Kahawa Law Courts, na tunasema hivi, enough is enough. Wale vijana ambao walishikwa, Raila akiwa pale, Ruto akiwa pale na Martha Koome, hawa vijana waachiliwe, kwa sababu hatutakubali vijana wenzetu mbali wale wameshikwa pale. Kuna vijana wa Jaluo, kuna vijana wa Kikuyu, kuna vijana wa Kalenjin. Vijana tushikane kama vijana, tusiangalie tuko one term, tuko two term, hiyo tupige tu, lakini interest yetu kama vijana tuweke pamoja. Mimi kama pale Kiambu nimesimama, mimi ni Mjaluo na ninasema nimesimama pale na chama ya DCP, na mimi ni mtu wa DCP, na kila siku nasema vijana, mahali tumefika, tunatafuta uongozi kwa sababu lazima tubadilishe uongozi.
Kabisa.
Sasa tarehe 29 kutakuwa na koti pale, kutakuwa na koti pale wapi? Kahawa Law Court, na vijana wetu watakuwa naenda pale kotini, na tunataka kuambia serikali hivi, sisi kama vijana, vijana wote wenye wako two term, vijana wote wenye wako one term, tulipigwa risasi, si ni kweli? Tulipigwa risasi, baadhi yetu waliuliwa. Tutashikana kama vijana kutoka pande zote, one term na two term, twende pale Kahawa Law Courts tuseme vijana waachiliwe na Kenya iendelee mbele. Hatutakubali ya kwamba vijana wenzetu wako pale ndani. Alafu kwa bwana Rais Ruto, ile kitu tunaambia Rais Ruto ni ya kwamba hawa vijana unaona hapa wanataka maisha yao ikuwe sawa. Wewe kama rais ukiingia pale kiti ulisema tukupee miaka 5 ujaribu, ukiwa sawa tukuongezee. Bwana Rais, tunakwambia hivi, tulimekupea miaka 5, umebaki na miaka 2, tuangalie kama unatenda kazi. Fanya kazi yako vizuri kwa hizi miaka 2 imebaki. Bwana Rais, fanya kazi vizuri, rudisha Kenya pamoja, tuone unafanya kazi. Ukishindwa kufanya kazi, Bwana Rais, toka mwingine aingie na urudishe Kenya venye ilikuwa. Tunataka maisha ikuwe sawa, watu wapate chakula, vijana wapate kazi, unga ikuwe bei sawa, ili tuende sawa. Vijana oi, hiyo ndio kitu mimi naambia vijana ya kwamba ikifika ni kushikana, tunashikana kama vijana. Ikifika ni kupiga serikali, hata Orengo alipiga serikali, hata Ruto alipinga, wao wote walipinga Moi wakaingia. Iwezi kuwa ya kwamba leo vijana wakipinga serikali wanashtakiwa na terrorism, wanapigwa one leg. Hatutakubali hivyo, tumekataa. Na kama Omosh pale Ruiru ninasema pale Kiambu, sisi ni watu wa DCP, sisi ni watu wa opposition na tunakosoa serikali. Mali serikali inafanya kazi tunasema tick, mali serikali imeanguka pia tunasema X. Kwa hiyo ndio kazi tunafanya. Asanteni sana wabunge wenzangu, na tuendelee kufanya kazi siku zote. Niko na mwenzangu hapa Omogusi pale, ukienda pale TikTok naitwa Omosh Tosha.
So mimi nataka nibadilishe jina, mimi naitwa Good President.
Hakuna. Kama ulishindwa na leader, sasa president.
Wacha niseme hivi ndugu yangu, mimi ni engineer na mimi ni mtu ambaye nimeenda shule. Mimi siwezi kuwa mtu mbaya vile mnafikiria, lakini lazima nikuwe mtu ambayo ya kusema ukweli. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, mimi nataka nianze na hii mada ambayo iletwa hapa, ambayo inasemekana ati wazee wanataka over vijana. Nataka niambie vijana, wazee wanataka over sisi because sisi tumekuwa confused. Kijana ataki kijana yake iende juu. Akiona kijana anapanda juu, anapiga na juu. Anagonga kichwa. Nataka niwaambie my friend, wazee walizaliwa wakati walikuwa na akili. Wazazi wao walikuwa na akili na walifundishwa walikuwa na akili. So vijana, nataka niambie vijana, tukue na tupendane. Ukiona mwenzako anataka kusimama MCA, support yeye hata kama hana pesa. Ukiona mimi kidogo amesema hapa anataka kusimama MCA, I will support him 100%. Mimi pia nataka kusimama, mnisupport. Ndio nyinyi vijana wote mkuwe na kazi. Wale wakora tumechagua hapa, Makomba ameweka tumbo hapa kwa tunafanya. Hao wote wanaenda nyumbani.
One time.
One time.
Wacheni niwaambie. Hii Kenya sisi vijana ndio tutakuja kubadilisha. Tuache mambo ya one term ama two term.
Magogo ni one term.
One time lazima ikue bwana.
Mimi ni mtu wa two term.
Magogo ni one term.
Lakini kuna wengine hapa ni wa one term.
One term. Waambie.
Na kuna independent.
Wacha niwaambie my friend. Hii Kenya lazima vijana tusimame hii maviti. Kama MCA, mbunge, governor mpaka president kama unataka. Kama tutasimama sisi kama wananchi wa vijana wadogo, ndio vijana wetu wote watakuja kupata kazi. Lakini mkipenda siasa ya tumbo, mkipenda siasa ya ukabila, mkipenda siasa ya kudanganyana hapa, my friend, bado mtakuwa mkilia hapa Jacaranda na Kenya mzima. Ingine, nataka niongee mambo ya Nairobi County. Mimi ndio mtu ambayo mimi sipendi siasa ya ukora na mimi sipendi siasa ya kudanganya mwanasiasa ati mimi nikuje niite unipee pesa. Wewe niite uniongeleshe because nimekwambia ukweli. Nataka na mimi ndugu yangu Babu Owino, my best friend. Babu Owino, mimi nilikwambia Raila Amolo Odinga ni mfupa ambaye ni mzee. Mfupa nini? Mzee. Hiyo mfupa usijaribu kucheza nayo. Mtu ambaye ameshinda yake miaka, hata kama ni miaka mbili moja, heshimu huyu mtu. Raila Amolo Odinga alikutoa chini. Raila Amolo Odinga alikugrow. Wakati ulisimama Westland, timu Wanyonyi amekupiga 10-0. Raila Amolo Odinga akuchukua, ukakuja hapa Embakasi, ukashinda. Tunajua wewe kama Babu Owino tunakupenda kama Wajaluo. Lakini usidanganywe na ule mlevi Edwin Sifuna. Huyo mlevi hakuna mahali atakupeleka. Yeye hata Nairobi hata wairudi. Wewe ndio mtu ambaye kuna ficha kisiasa, usiende mahali ambapo unaenda. Mimi nakuomba ndugu yangu, siku moja utakuja kunikumbuka. Nataka niwaambie Babu Owino, wewe kuja hapa Lower Savannah, hapa Embakasi. Tugonge mambo ya mbunge kwanza, uende next time. Ukishagonga 2032 tutakuona kama Luo ukuwe kingpin wa Jaluo na useme president.
Kwani wenye wametoboa ni Raila ndiye ameweka?
Ya mwisho, wacha niongee na mambo ya ngoja ndugu yangu. Wacha niongee mambo ya William Samoei Ruto. Nasikia wengine wanasema one term, sisi watu two term tunasema two term.
One time.
One term.
One time.
One time siku zombo tote.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Wacha nikwambie, kwanza unakaa one term ndio unakaa.
Mimi kwa one time obvious.
One term.
Uko na chawa kwa mfuko hapa alafu unasema one term.
Ndio maanake kwa one term.
Mimi nataka nikwambie huyu kijana nitakuja kusaidia maisha yake.
Ndio maanake kwa one term.
Mimi sitaki huyu kijana kwa vile amekaa hivi.
Kuna wewe endelea kwa one term nani? Wachana na
Mimi wacha nikwambie ndugu yangu, kama mzazi hajakufundisha vile unakaa, bado unaweza one term na unakaa hivi, utakuja kukufa maskini.
yeye one two term anaenda wapi?
Mimi nataka niseme hivi, William Samoei Ruto ndio president yangu ambaye ninaheshimu. Na huyu ndio unajua atakuja kubadilisha maisha ya Kenya watu wote. Hata kama upende usipende. Huyu ndio president ambaye alichaguliwa na shida, ambayo president wake alikuwa anamtaka. Lakini Mungu aliye juu alimuona William Samoei Ruto. Akashinda, akakuwa president. William Samoei Ruto lazima aende miaka tena 5, agonge 10, ndio akirudi sasa 2032 tutakuja, my friend, mtakuja kuona William Samoei Ruto amefanya maendeleo Kenya hii. Hiyo uongo yako unasema hiyo ni yako. Mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto wewe ndio president mpaka 2032. Thank you very much.